Maanake inaonyesha mashabiki wengi wa Yanga wana hamu kubwa kuona timu yao inamiliki uwanja wake pale Jangwani, iwe walau timu yao msimu unaokuja unaoanza wa 27 28 timu yao waione ikicheza kwenye uwanja wake, ukiachana na huu wa 26 27 ambao unaokuja, ule wa 27 28 wanatamani kuiona timu yao ikicheza kwenye uwanja wake Jangwani pale. Hiyo ndio hamu kubwa ya wanayanga wote, inaonyesha ni wazi kuliko hata huu ubingwa.
Mimi nadhani hayo watazungumza watu ambao hawapendi Yanga. Sasa maana Yanga na viongozi ambao wako sahihi sana na viongozi ambao wamenyooka. Viongozi wamekuja mbele kwa tushaingia mkataba na GSM kwa sababu uwanja unakuja kujenga. Sasa ukilazimisha kwamba na Yanga wahamishe focus yao waende kwenye uwanja kuacha kwenye ubingwa, hapa wasitaki kutuongopea. Mashabiki wasitaki kutuongopea ambao wa timu pinzani wala waandishi wasitaki kutuongopea. Sisi focus yetu namba moja kwa sasa ni ubingwa wa NBC. Tukichukua ubingwa wa NBC au mengine yatakuja. Huwezi kutuambia sisi Yanga tunakosa ubingwa mara tano mfululizo, alafu bwana Yanga akawa na furaha kwa sababu amekosa uwanja. Mimi na imani uwanja utajengwa kwa sababu nimeingia mkataba na Babu ashaweka mkataba na klabu, uwanja utakuja. Lakini piga ua, lazima tuwe mabingwa mara tano mfululizo. Na nina imani tukicheza mechi zetu vizuri tunakwenda kuchukua ndoo, hayo mengine yatakuja. Uwanja utakuja, kila kitu kitakuja. Lakini msingi wa mashindano kuwa na ubingwa mkononi. Hakuna mtu anakwenda kuwekeza fedha kwenye timu eti kwa sababu acheze mashindano kwa sababu ana uwanja. Kuwa na uwanja, kuwa na timu nzuri, mwisho wa msimu inua kwa hapa ili timu iwe bingwa.
Tetesi za usajili kupitia Dar es Salaam Young Africans inaonyesha ni wazi mshaanza kuingia sokoni. Kuna chuma kimetoka ligi kuu ya Kenya kimekuja kusaini alafu kikaondoka. Inasadikika amesaini miaka 2.
Mimi nadhani sisi wana Yanga kwa sasa tunasikiza kauli ya viongozi wetu wanasema nini. Viongozi wetu wamesema kwamba kwa sasa hatuna tetesi za usajili kwa sababu tupo kazini, tucheze mechi zetu zilizobaki, baada hapo hayo mengine yatakuja. Tetesi za waandishi hazikatazwi, wacha ende tetesi, lakini kama klabu msemaji atasema kwa sasa hatujamsajili mchezaji yoyote na hatujaanza process yoyote katika wachezaji ambao hawakuingia, wachezaji ambao wako ndani, mikataba yao imekwisha, mazungumzo yameanza. Kwa hiyo tetesi tuziache kwa waandishi wa habari, nyie fanyeni tetesi, lakini sisi kama klabu tumekuja mbele, tumetoa tamko, hatuna tetesi na mchezaji yoyote na hatujasajili mchezaji yoyote. Kilichobaki ni tetesi, nyinyi baki nazo.
Wachezaji gani unafikiri dirisha kubwa wanaweza kuondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Mimi nadhani hiyo ni kazi ya viongozi na benchi la ufundi. Wao ndio wanajua mchezaji gani anaondoka, mchezaji anabaki. Ukiniuliza mimi naweza kuniambia wachezaji wote waondoka, tusajili wengine. Au tukaniambia wote wabaki, tuache usajili. Kwa hiyo nadhani hiyo kazi ya benchi la ufundi ili timu waiangalie inacheza vipi na wao ndio wenye uwezo wa kuamua.
Lakini nyinyi kama mashabiki mnaona mfano kama Kouma, mfano kama Buba Jammeh, viwango vyao vinalizisha kubaki ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Hiyo ni kazi ya uongozi kwa sababu wao ndio waliwasajili hao wachezaji. Wakiona muda wao wa kuchezea Yanga Afrika wamefika mwisho, wao wataamua. Lakini msiweze kuambia mchezaji fulani aondoke, hata sasa aondoke. Labda Kouma viongozi wana imani naye ndani ya msimu ujao haja kutupa kitu, au huyo Buba Jammeh yule viongozi akaona kwamba huyu tumvumilie ndani ya mwaka miezi 6 ijayo. Kwa hiyo ni kazi ya viongozi na benchi la ufundi. Watakachoamua viongozi na benchi la ufundi, wao ndio wataamua. Mimi sitaki uchawa fulani aondoke fulani abaki. Mimi naheshimu kile ambacho tumekiweka kwenye meza, kwenye benchi la ufundi na uongozi wetu, wao ndio wataamua.
Lakini unaumia kimoyomoyo ukiangalia Dar es Salaam Young Africans hii ya sasa na ile ya miaka mitatu minne nyuma iliyopita, miaka miwili nyuma iliyopita, inakuumiza kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia hii ya kina Buba Jammeh na hii ya kina Lassine Kouma, ni wazi unaiona Dar es Salaam Young Africans kama itaendelea na wachezaji wale kupiga hatua kwenye mashindano ya kimataifa au ndio itakuwa inaendelea kubaki pale pale hatua ya nusu makundi tu.
Mimi nadhani tuzungumzie kwanza ligi ya ndani kwa sababu tubaki ligi ya ndani.
Ligi ya ndani ishazoeleka, Dar es Salaam Young Africans yeye ni bingwa.
Sasa
Lakini ukiangalia kwa quality ya wachezaji wale pale, je, Yanga inaweza kuwavusha wale wachezaji kwenda hatua ya hata robo fainali ambayo imekuwa ngumu kwa miaka hivi karibuni? Yanga anaitamani robo fainali.
Wacha dirisha lifunguliwe. Wacha dirisha lifunguliwe kwa sababu nimekuambia tupo kwenye msimu wa ligi ya NBC. Klabu bingwa hatupo wala shirikisho. Ni mashindano ambayo yashaisha na mabingwa yashajulikana. Focus ya sasa kuhakikisha Yanga tunakuwa bingwa ili tujipange katika msimu ujao. Kuhusu wachezaji, viongozi ndio watajua baada ya huyu kufanikiwa au kufeli. Mchezaji gani atutoe hapa tulipo kutufikisha mbele. Huu ni wakati wa kumalizia mechi zetu tano ili tuwe mabingwa wa ligi ya Tanzania. Hataki kwenda kwenye ligi ya mabingwa tukiwa mtu ambaye anakwenda kushirikishwa. Tunataka tukicheza ligi ya mabingwa tukiwa mabingwa wa nchi. Kwa hiyo masuala ya usajili haya tunawachia viongozi, wao ndio watajua ingizo gani ambalo wao ndio linafaa kutuingizia Yanga Afrika ili ije kutusaidia katika mashindano yanayokuja kutoka kwenye 16 bora kwenda robo finali. Ndio kazi ya viongozi na benchi ya ufundi. Sisi kama shirika zetu moja tu. Sasa hivi walipobaki kusupport timu yetu ili iwe bingwa na kuangalia msimu tunakwenda kufunga katika sehemu za kadi. Kwa yule mwanachama ambaye alipia kadi, alipe ada yake ili kwamba support viongozi watuletee wachezaji tunaowataka.
Kwa sababu huwezi kuambia viongozi wamkate mchezaji leo kwa pesa nyingi, afu sisi wanachama tutimize wajibu wetu, tunabaki kwa mashabiki oya oya. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi hii kazi nawachia viongozi, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake, huyu anafaa, huyu hafai. Watatu kiamua kiongozi kile kinachofaa ndicho tunachokwenda nacho. Si kazi yetu kubwa kwa sababu nembo ya Yanga. Hatuangalie mchezaji huyu yuko hivi, wao viongozi ndio wataangalia nani aondoke nani abaki.
Duru la lala salama, umevutiwa na mchezaji gani hasa hasa ndani ya Dar es Salaam Africans, ikiwa zimesalia mechi 5 tu kumaliza ligi? Kama ni asilimia basi tunasema asilimia 95 ligi imeshatamatika, zimebaki asilimia 5 mtu kutoa kombe ubingwa.
Mimi sitaki uchawa, kila siku nakwambia. Yaani mimi swali kuhusu mchezaji mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja hutopata jibu lolote kutoka kwangu mimi, kwa sababu nakwambia mimi naisupport Yanga na wachezaji wa Yanga.
Lakini kutakuwa na mchezaji unampenda.
Ukiniambia nimchague mchezaji mmoja, bado timu ya wachezaji 11 mpaka 17 kwenye mchezo mmoja. Atotoa pasi, atofunga, hawa kitu wamefanya kazi hii moja. Atofanya hivi kwa sababu Yanga ipate matokeo. Ni wachezaji wote ambao wapo kwenye picha na ipambania Yanga. Ukiniambia ni mchezaji mmoja mmoja bila fulani bila fulani bila fulani, kwangu hii utaipata. Mimi nazungumzia Yanga timu nzima ilivyo. Wakipangwa wachezaji 11 patakiwa ushirikiano ili timu ipate matokeo. Mchezaji mmoja mmoja ambao ndio watajitaji, mimi kwangu haina faida, kwa sababu Yanga inacheza wachezaji wote 11 na kuna sawa wachezaji watano. Kwa hiyo kila unapopata matokeo Yanga kwa siku hiyo wachezaji wote wamechangia mchango kupata matokeo. Na leo kwa mechi sio chaguo la mwalimu kwa hiyo siku, lakini bado atia nguvu yao Yanga Afrika. Wewe kuniambia nani kanivutia? Mimi nilivutia Yanga Afrika katika mchezo ambao tulicheza kwa sasa. Tumecheza vizuri, tunakwenda kumaliza mchezo mizuri mingine mitano ili Yanga iwe bingwa. Kila mchezaji wa Yanga anajua kazi yake nini kwa sasa kuipambania Yanga iwe bingwa. Utamtaja fulani mzuri, akipata majeraha timu inamtegemea nani? Na maana timu ya Yanga wachezaji wote atakiwa wasapotiwe. Usaketi huyu asapotiwe, huyu asapotiwe. Timu haiwezi kuwa hivyo.
Una mechi ngumu, una Dube na Depu, unaenda kuanza na nani?
Sipo viwanja vya mazoezi. Mimi sipo viwanja vya mazoezi.
Kwa mfano wewe ndo kocha.
Kwa mfano sasa tutaangalia kwenye performance ya mazoezini katika mchezo unaoendea. Kama tutakuta siku mechi yuko vizuri, Dube tuondoka naye, Depu tuondoka naye. Kwa hiyo kiniambia mimi huku huyu leo tuondoka naye nane huku ambako mimi sijui mazoezini nita na perform vipi, huwezi kupata majibu. Ikiwa mimi niko mazoezini najua na train wachezaji wangu, nitajua kwamba mechi hii huyu yuko vizuri, huyu yuko vizuri. Lakini ukiniuliza mimi hapa swali, una Dube, una Depu, unaondoka na nani? Jibu huwezi kulipata.
Julio Depu ameweka jana kamba safi na kuassist akiwa na timu yake ya taifa ya Angola.
Mimi imani yangu Depu ni mchezaji mzuri. Kama mchezaji anatoka bara la Afrika anakwenda bara la Ulaya, anakwenda kucheza mpira ligi namba 1 katika hiyo nchi, sio daraja ya kwanza. Nataka daraja ya kwanza Ulaya bado sio kubwa tu. Hiyo na viongozi tukiamua wao ndio watatukiamua, lakini akibaki Depu ukamwongezea watu msimu ujao, kuna kitu anaweza kutuonyesha. Na tusiwe na mchezo kwa mchezaji akiwa dirisha dogo hivi akicheza mchezo kidogo bado na acha wachezaji wangapi? Tunaacha wachezaji wakubwa wanakwenda sehemu na perform. Mwisho wa siku tuna uvumilivu wa wachezaji ili tupate matokeo mazuri katika msimu unaokuja.
Kwa hiyo una propose Buba Jammeh aendelee kubaki ndani ya Yanga.
Nasema kama watu waliomfuatilia katika kwenda kumsajili kwamba ana kipaji, kwa sababu Yanga bado hajakionyesha nafasi vile kwa mchezaji ipo, lakini bado mimi sio mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho ni benchi la ufundi na viongozi.
Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.